Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Sad story tena manze. Unaona kuna a certain lady alikuwa anaitwa Mercy. Unaona alipelekwa Gulf na agency fulani hivi inaitwa Unismart Agency. So huyu Mercy akiwa huko Gulf, I think ni Saudi Arabia, akaugua ugonjwa fulani hivi ya tumbo. Unaona tumbo ikaanza kufura design tu fulani, na aliugua for a whole month. So kuna Emdad agency ndo inafaa isaidie mtu anaugua ugua according to reports. Unaona, na according to reports hiyo Emdad agencies ilimuignore. Unaona, iliignore situation yake. So huyu dem alifura tumbo design ikakuwa ni kama unaweza dhani hadi ako pregnant, kumbe si pregnancy, ni ugonjwa tu fulani ilianza. So a whole month ikafika time jo akapass. Unaona, juu hiyo ugonjwa ilikuja ikakuwa extreme, ilikuja ikazidi akapass. So vile tunabonga Mercy, mtu alikuwa ameenda kutafuta huko hivyo majuu, ndo maybe familia yake huku iishi fiti, ama yeye mwenyewe in future aishi fiti, ama watoi wake waishi fiti, jo hivyo ndo amenyuria. Just imagine, unaona. So hizo ma agency nini nini zikae rada, unaona juu kama hiyo MK vile nasikia jo ilifaa ingekaa rada, huyu dem angepass, unaona. Unajua vitu zingine unaweza dhani maybe ni pregnancy. Well, let's say tukutane na mtu mwenye nini tumbo yake imefura design ishakuwa big, unaona. So mnaweza assume oh, maybe ni pregnancy, kumbe hamjui behind it ni mambo ingine, unapata. So Kenya mzima saizi ina mourn for that lost citizen. Mtu yangu, tumepoteza citizen mmoja mwenye alikuwa ametoka nchi yake ameenda nchi ingine akijua huko ndo kuna greener pastures, kumbe huko ndo kuna kifo yake mtu yangu. It's so sad manze. Sasa wasee wote wenye maybe wako Gulf ama abroad, tujaribu kukaa rada na ku keep in touch na watu fulani na kujua pia in case niko na this problem, who can I call mwenye anaweza nisaidia, ama where can I get help. Juu vitu kama hizo pia ni muhimu, juu sometimes unaweza jipata uko mahali umefanyikiwa na situation fulani na haujui who to call ama which sources to contact. Unaona, inakuwa deadly sana. Let's say uko majuu then umekuwa arrested na mapolisi kwa ngori fulani. Unaona, sasa vitu kama hizo inafaa kuwa unajua in case of this I will contact this, in case of this I'll contact this. Juu huwezi jua, just for emergency purposes mtu yangu, juu sisi hatufurahi tukisikia one of our people amededi na huyo ndo mtu ameenda kama maybe alikuwa breadwinner kwa their family, maybe yeye ndo alikuwa ana sort everything in their family. So imagine kupoteza hiyo nguvu ya mtu mmoja ni kama kupoteza the whole society as a whole, mtu yangu. Sasa in case tu kuna ma agency wenye wanafaa kusaidia msee akigonjeka na wako abroad pia wa come out tu na kila msee akuwe aware, like wasee wote wenye wako abroad wakuwe wanajua in case unagonjeka nafaa kufanya hivi, in case nini nini. Juu sometimes pia unaweza pata umegonjeka hivyo na kwa mfuko uko zero, unaona. So kunafaa kuwe na agency yenye itakusaidia, then wataona venye do yao watapata. Juu let's say hata angesema then maybe hiyo organization for example, then maybe hiyo organization inataka kitu, unaona, like inataka pesa fulani ndo aanze kutibu na maybe uko zero, so unaona hapo hivyo utasaidika. So mi naona inafaa ikuwe design kama mtu ako abroad kunafaa kuwe na agency tu ya yenye tu iko rada, yani in case tu ya medical issues itakusaidia, Then itaona venye hata kama ni venye mshahara yako itakuwa inakatwa percentage fulani, kama tu HELB venye inakatwaga percentage fulani, hiyo design ndo juu life naye ni kitu great sana. Unaona, life huwezi compare na anything else. Life is great. Sasa inafaa tunaiweka ikuwe valuable. Sasa tuna to do everything to protect it. Adios muchachos, so sad. RIP Mercy.